If you want to go fast, walk alone. But if you want to go far, walk with people.
If you want to go very fast to Thika, please first take Kenol route to Wangige, then depart Ndenderu, and now you are in Thika.
In our episode today, we bring you the power of people coming together in great numbers.
Great numbers. Mimi nataka kufika pale Thika. Niko na watu wako na ka group wanasaidiana mpaka kulipa ruracio.
Dowry.
Imagine dowry. Mimi siwezi lipia mtu dowry. Nataka kwenda kuona wanalipiaga mtu dowry aje kwa chama.
Kwa chama.
Hapa Thika tu.
All right.
Nakuletea mananasi jioni.
All right.
Yeah.
The guest I bring on my show today is a phenomenal person, has touched many lives through bringing people together on a social media platform.
Umesema phenomenal.
Phenomenal.
Hata kama mimi sijui inamaanisha nini, hivyo wamesema phenomenal, ndio tumeenda huko kuona huyu mtu phenomenal. You know?
Phenomenal.
Phenomenal. Yeah.
Thank you guys for joining us today and welcome to The Chama Show.
The Chama Show. Tuko Thika. Tumefika Thika town. Leo nimekuja hapa Thika ku meet one of the chama inaitwa Tuko Strong Pamoja. Ni chama ya vijana wadogo sana na there is something unique they are doing. Nataka kujua, do you want to know that unique thing they do as a chama? Tuingie ndani nikuoneshe. Je, watu.
Ah, gavana. Hey.
Ni gavana. Mtu asijaribu kuniita gavana.
Njoro.
Wewe niite hivyo, mtu asiniite gavana.
Hey.
Hivyo ndio mnafanya mnaanza kutoanisha watu. Ndio nyinyi kadi.
Ndio hiyo.
Eh.
Hata mimi wacha nijigawie 1 2, ndio nikiwaonga ige mtu aseme oh sijui alifanyiwa nini.
Ikawa na ingine hapo chini. Eh.
Mimi ni pro.
Eni.
Hii nimeenda mpaka World Cup.
Twende kitu.
Sasa hii chama yenu mnashinda mkicheza kadi, si ndio?
Hii ni leisure.
Hii chama ya eh?
Hii ni leisure.
Sasa tuko festive.
Sasa hivi mshamaliza kazi.
Ne.
Eh.
Sasa ni kujibamba.
Hii ni meet up hii.
Kujibamba tu.
Kwanza nani ucheza na hii kitu? Juu sasa hapa naona wote ni hapa.
Huyu ako na watoto wengi.
Mtoto mkubwa.
Hapa kuna kitoto. Yaani hujaondoka hapa.
Kitoto kikubwa.
Hujaondoka hapa.
Eh.
Sasa hii unaona inasimamia nini? Inasimamia ndege. Na hapa tuko, niko kama mimi niko kwa biashara ya tours.
Sasa hebu nikuulize, kwa hiyo biashara umesema uko kwa tours na ni uko animal feeds, construction,
Kwa animal feeds. Construction.
Cubs and car.
cabs and kahaya.
He, mi sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi.
Uko zote?
Hiyo ni biashara anafanya.
Na work na NGO, nafanya life skills kwa watoto pale Kiandutu Slums. Tuko based hapo Kiandutu Hospital. Na work na programs inaitwa Dreams. Na pale tunaendanga tunawafunza about goal setting, kuweka biashara, maneno kama tuna support yani.
By the way, mko ngapi kwa hii chama?
90, 87.
Eh?
87.
87?
Yes.
87.
Eh, basi si mnanunua kadi mingi sana.
Kadi ni 52, tunanunua mbili.
Mnanunua ati mbili.
Yeah.
Cheza wewe, kama una uende chini kama mimi.
Acha niende chini.
Lakini tukiwa 87 tuko subdivided into groups.
Eh.
Tunaziita clusters.
Oh.
So kila clusters.
Ati clusters.
So cluster moja ziko sita.
Sasa cluster ni nini?
Cluster
Watu wa Makongeni, watu kama sisi wa Kangemi, hatuelewi.
hapana, hapana, hapana. Hakuna kudivide the region. Una divide kulingana na watu. 10 to 15 members per group. It doesn't matter where you come from. Either uko diaspora majuu, ama uko hapa, ama uko job.
To diaspora.
Yes.
Mko na watu wako diaspora kwa hii group?
Tuko na watu wako Bahrain, tuko na watu wako Qatar, wengine wako Dubai, wengine wako Germany, wengine wako Somalia, tuko na ma KDF pia.
Somalia si. Somalia si majuu, tusidanganyane.
Somalia sio.
Somalia.
Somalia si majuu.
Ni majirani.
Unahitaji passport. Eh?
Lakini unahitaji passport.
Huko unaweza enda na ID.
Sasa hapa tuko na vitu unasema vitu zinaitwa clusters.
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 Clusters ni kama groups. Unagawanya kwa group 6 ile 87, so unakuwa na smaller group ambayo iko ina manage vizuri.
Manageable.
Kila cluster iko na cluster head. Unaona?
Machairman sasa.
Hapana, unapotea.
Sio chairman, chairman ni mmoja, ni overall.
Iko na cluster head.
Wa cluster hizo zote.
Moja moja. Alafu pale juu kuna chairman na kuna treasurer, kuna secretary, kuna organizing. Ile tunaitanga executive. Alright?
Alafu pale chini tunatengeneza vitu zinaitwa departments.
Department.
Tuko na kama hii unaona tunacheza hapa, tuko na disciplinary. Tuko na welfare ambayo ina deal na mambo ya group. Kuna katiba inaitwa constitution and oversight.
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 Haya, mnatoanga pesa after how long kwa hii chama?
Every month.
Every month.
Every month.
Yes.
How much?
200.
200.
Haya, mimi ni mwanachama wenyu. Sina 200. Discipline ni gani?
What happens? What happens hapa? Wacha nirudi nyuma kidogo. Ile pesa kusave ni ya kutuleta pamoja. Right? But our main core as a group, as a Tuko Strong Pamoja, ni kushikana. With 87 members, tuseme kama rafiki yangu hapa ako na dowry, amepata wahi, yeye ni Amepata kurashia.
Kurashia.
Sisi tunamshikilia, tunamtolea kama 1000 moja. Kwa hivyo
Goja, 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 goja. Goja.
Unaona kama utaoa mara mbili.
Goja kidogo. Goja kidogo. Huyu amepata mtu.
Yes.
Na hana kitu ya kuenda kumuona.
Ako nayo.
Tuseme ako Kwa sababu unajua
Ako nayo ni kumuongezea.
Kujaza kikapu.
mtu ushikwe.
Unamuongezea?
Yeah.
Ai.
Sasa kama chama
Welfare tu.
Mimi siwezi ongezea mtu. Labda nimuongezee. Na nikuwe nikienda lunch time. Hii ni yenyu ni unique. Ni kitu gani ingine mnafanya? Hii chama yenyu ni unique. Ni kitu gani ingine mnafanya?
Tuko na activities more. I'm the organizing secretary of the group. Tuko na sports. So we have also, we do charity. We do charity works.
Kwa hii chama.
Kwa hii chama tunafanya charity.
Kwa hiyo pesa mnatoa.
Sasa tukifanya charity, we have another way of raising the money. We have friends of this chama and friends of this group. Jina Tuko Strong Thika ni jina kubwa. So we have politicians, we have NGOs, we have our friends who are in business.
Coaches.
So we have coaches in the football fraternity. Tuko na watu from, tuko na watu wenye wako diaspora wako na friends pia wanataka kusupport. They want to give back to the community back home, lakini hawana hiyo platform.
So you give them your platform.
Tunampatia hiyo platform.
Vijana hawa wana story kweli. Meanwhile, I set out to meet a man who has greatly impacted lives through his online community. My guest on the show today is a father to many, a man with a great heart, a philanthropist, the executive director and founder of Affecto Foundation, Bwana Ndung'u Nyoro. Welcome sana to my show.
Thank you.
Kwa kifupi, give us an introduction about yourself and your foundation.
Thank you for having me. My name is Ndung'u Nyoro. Ndung'u Nyoro is a father of two and a father of many. And I'm a team leader at Affecto Foundation, which is an organization that has been running now for 3 years. And our core mission is to support students to go to school, be able to learn and be able to support themselves. Together with my online community, we've been running charity activities, charitable activities, for close to 5 years now, where we've been supporting people who are pressed in one way or the other, especially on health challenges. So the team that we were involved with, they knew the activities that we do, we run online. And in more or less, they were always looking at me and telling me, please do something about these kids. And I could feel the weight now on my shoulders. So I requested them, after we had picked a few, I requested them to give me a few more names, which I shared online. And I told our online community that this is where we are. The first term of 2018, we were able to pick 35 students and fully support them for 4 years.
Wow.
And that is where our journey began. And up to now, we have 86 students within our program.
Congratulations.
And even this morning, and you can see we are towards the end of January, there is a student I've just cleared to be able to report to school who has been at home.
You were able to bring together people who don't know each other, probably have never met, but came together for the same worthy cause to take children to school. Over the last 3 years, how have you been able to constantly grow your numbers on your Facebook page especially, and keep these people together to continue doing the good job that you're doing?
Sometimes I joke with people and I tell them that my office is Facebook. This is where Most of our activities revolve around. If you talk about the success stories of Affecto, you cannot mention Affecto without mentioning Facebook. We refer to each other as family members. This is where our family is. When we started doing these activities and people liked them, they kept joining the platform. They kept joining the platform. And within those less than 4 years, from 3,000 friends, we have now grown to actually 196,000 followers. So these are the people who have come together for a specific cause. So they know that we are here for charity purposes. That is something I have tried also to constantly remind them.
In our recent past, our students have just gone back to school, and you having a relationship with very many children, taking them to school. During the COVID-19 period, how were you able to keep your children busy and the Affecto family alive?
During this COVID-19 break, it was a worry for everybody, every parent, especially when you're dealing with teenagers. So what we did, bearing in mind that our students come from very, very humble backgrounds, we talked to our online friends. And I remember we had a campaign to get them tablets. We were able to raise funds and we were able to equip them with tablets. Each of our students, we were able to equip them with tablets. And with that, communication became easier. So we were able to reach all our students. Then it meant that they were able to study online. We tasked them to be updating us on their progress, online learning, but also we tasked them to come up with a project and we will fund it.
For sure, Affecto is one great family that is closely knit with people who come together, not knowing each other, but for a worthy cause. Let's join Njoro after the break.
This is KTN News.
Sauce Mosmos, the sauce that runs a lot slower.
Recipes with Zesta tomato sauce. In a large saucepan, melt butter and finely chopped onions, garlic and tomato paste and cook for about 5 minutes. Add Zesta tomato sauce and veggie stock and bring to boil. Fry your fish fillet until golden and well cooked through. Add the fish to the tomato sauce, turning the fish a couple of times to coat. Sprinkle with fresh parsley and serve warm.
My darlings, my love will protect you from everything, visible and invisible. We might not always have plenty, but we will always have enough. And whatever Mama touches will magically turn into more for you. Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. This advertisement has been vetted and approved by the FDA.
Broadcasting Awards 2021 is here. KTN News has been selected as the People's Choice TV station, and we need your help to bring the award home. To vote for KTN News as your favorite broadcaster in the People's Choice Award category, SMS the word KUZA to 15601 and follow the prompts. Voting ends on 23rd April 2021. Voting is absolutely free.
It's your moment with your stories. Made at home for your home. Because great stories start on DSTV.
This is KTN News.
Na hii chama yenyu juu mko wengi.
Yes. Yes.
Nini bookkeeping yenyu mnafanyanga aje? Mko nazo?
Bookkeeping yetu tuko nazo.
Kwanza mko na
Our coordinator and chairman.
Ziko kwa sababu Kama sasa tukiwa 87 members. Unaona kila mtu anafaa kuweka shilingi 200 peke yake tu pale kwa account. You know we like living our name. Tunasemanga united we stand. Sasa we have a treasurer. Na ile pesa akiweka kwenye bank, message inatumwa directly. Chairman ananotifyiwa, James Ndisho ameweka saving yake. Okay? Ama Carlos Mema mwenyewe wenyewe hata wenye wako huko diaspora wanaweka pale na visa inaingia kwenye account. Ina make sure yeye ame save. Also akiweka pale, so we print our statements. When you come back, I can show you we have a book here. Tuko na database kwa computer, and then if I can know we can know account iko na pesa ngapi kuingia tu kwenye computer pale tumeweka 87 members. Kufanya hivi unajua tuko na hii pesa.
Kuna mwenye ametoa, kuna mwenye ametoa.
Na kwenye hajatoa tunajua defaulters. Unajua kwa hii chama huwezi sema wote wataweka the same.
Na kwa hii chama nika default miezi 2. Labda nimekaa mbaya.
Yes.
Mtu kama wanafanyiwa nini?
Sasa mtu akilemewa kutoa savings, unajua that's why tulisema kwa hii chama tuko na welfare department.
But
Unajua mtu anafinyangwa, unafinyika.
unaweza finywa mahali.
Unaweza finywa, si ile ya polisi ya kufinyika. Sasa unajiongea kwa welfare department. Okay? So welfare department kikuelewa, ita forward your case to the finance department. Kwamba huyu mtu amefinyika, unaelewa? Lakini atato.
Tatoa. There is something unique about hii nini yenu, hii chama yenu. Naona most of the things mnafanya ni za kusaidia. Hebu tuambie vitu zingine mingi za mmesaidia na watu na hii chama.
Tumefanya mingi actually. Kama 2013 mmoja wetu alikama, alikuwa patron. Na bado hata sasa ndio patron. Akatuambia ni aje, mimi nataka kusimama MCA. So si tukalobby for support, support, support kwa mtaa. Tukaenda tukijaribu kumobilize wasee, tukakuwa na wasee wa face painting, tukakuwa na wasee wa makamels wanajitolea mahorse. Sisi tukaamua wengine wetu magari kama huanga na kahaya kuna connections mingi za magari, tukakaa, tulikuwa tunaenda msafara yani hakuna hata ndururu alikuwa ametoa. Sisi wenyewe tulikuwa tunachanga, una get? Tunajaribu tunaona ni aje, tukanini support hadi wamama wakampenda, wababa, watoto walikuwa wanashinda tu kwa wanaimba jina yake, unacheki? Tulimnini tu hivyo aliingia tu na landslide.
What happens now? You know hii group, hii chama. Ni kusema you know we are youths. Sisi ni youthful people, hizi ni vijana.
Vijana.
Ndio naona pia sisi kwa vijana ndio hii chama ilikuja ikakuwa easier. Sisi ni mabeshti. And hapa ndio hiyo kushikana ndio inatusaidia. Kwa sababu kwa hii chama kwa 87 people unaona kuna mtu hata ako na hoteli. Tuko na msichana mmoja anaitwa Leila ako na hoteli. Sisi tunakula wapi? Hapo. Unaona? What I'm trying to put across is the youthful nature kwa members wa hapa ndio inatubuild pamoja.
Mna advertise.
Biashara ya ule, kuna mwingine ako kwa printing, kuna mwingine ako kwa videography, kuna mwingine ako ni nurse, kuna ni daktari. Ukigonjeka hauendi nje, kwanza unapigia.
Sasa si hapo ndio uoga yangu iko. Juu tunajuana, utakuja kwa hospitali yangu umeze dawa bure. Juu tuko chama moja.
Joro. Na mtu aingiangi hivi hivi by the way. Lazima upitie vetting.
Si ndio nilikuwa na Sasa hiyo vetting mnaangalia nini?
Si mchezo. Vetting. Nani hata vitu mingi.
Hiyo ndio mbaya hiyo. Vetting. Hauwezi kuja kama wewe tunataka kuingia namna hiyo. Lazima tukuangalie mbona unataka kuingia. Kwa nini? Inaitwa madhumuni, madhumuni.
Madhumuni.
Like why you want to get
Madhumuni na mashirika.
Why do you want?
in? You know why you have to tell us why you want to be in Tuko Strong.
Tuko Strong, iko strong kweli. Let's hear more from Mr. Ndung'u Nyoro. Moving away from the charity works that you're doing, I keenly noticed the power that you have in bringing people together, especially in your Facebook page.
Yes.
And you have business Soko Friday, yeah?
Soko Friday. Yes.
I just want us to touch on that, that these are people, again, who don't know each other, but come together with the purpose of building each other up through businesses.
Yes.
Tell us about that.
Thank you, Wendy. You see, from this, supporting one another, we had to come up with a specific day where people can be coming to touch lives. And this is where we came up with the giving. You're going to support a needy case. But again, you need to make sure that just besides that, you add value to the people who follow your page. And we came up with A number of things to be doing on different days. This is where they meet, employer and employee, on Mondays. So we call it Jobs Monday.
Jobs Monday.
On Tuesday, we have the Giving Tuesday, where we present a case and people come together in support. On Wednesday,
When? I was waiting for that.
because if you get a job, if you support a needy person, you also need to grow in another way. So we build relationships. So, yes.
So don't wait. So you're an all-round person taking care of needs across the board.
Yes, all types of needs. So on Wednesday, we have Wendo Wednesday.
All right.
Wendo Wednesday is about relationships. When you go to Thursdays, we call it Inspiration Thursday. People who have had been at the lowest and been able to dust themselves and pick up in life. If they share their testimonies, they're able to inspire somebody, they're able to encourage somebody, they're able to remind somebody that there's still an opportunity to rise up again tomorrow. So Thursdays is all about encouragement. It's all about inspiration. When we come to Friday, you have your business and you're looking for clients. This is where you come to advertise your job. It's called Soko Friday.
Soko Friday.
Very famous, very popular. By 7 in the morning, people are coming to my inbox. Can we start doing the business? And I give them an opportunity. Come and tell them the market is now open. So you come and show us what you have. And people have been able to do a lot of business. So Monday to Friday, very engaged. Saturday, we leave it to families. And Sundays, we leave it to matters spiritual.
Spiritual matters. I have journeyed with chamas, people who come together with a common goal, a common interest, and I've seen groups of people coming together to achieve, and it is no different with you as Ndung'u Nyoro and as Affecto family. And I would just want you to tell your viewers, your fans, and people who are feeling skeptical to join hands and come together to do worthy cause. What is that one thing that would encourage people to just come together with no fear?
I had mentioned that I believe in power of many. Sometimes you would want something, but you're limited by resources. You're limited by ideas. But if you bring people together, if you bring people with common interests together, that what looked like a mountain, you may realize you're able to scale it. That looked like it's unachievable, you are able to achieve it. So believe in joining hands with each other. Believe in sharing ideas together. Believe in benefiting people together. Once you do that, whatever was stressing you out will become achievable. Yes.
Thank you. Thank you so much for sharing all this with us. As I told you, the guest on my show today was one powerful person, and that story is nothing short of inspiring. As we continue to express the power of coming together with a common interest, we thank you, Ndung'u Nyoro, for being here with us, and thank you so much. What a day it has been for us.
Surprise, surprise.
Njoro, nilikuwa natarajia nanasi.
Walisema hivi, anzia maisha ukilia, ukifika hapa kula nanasi. Anza na machozi. Kwako unajua kwako kulikuwa kuzuri sana. Thika. Nimepata watu wanapeana hizi kama ruracio, kwa ruracio wanapeana mbuzi, sasa kitu wanapeana inanifurahisha zaidi na hii Januari wanapeana pesa.
Aha. Watu nasikia wako mpaka wako diaspora.
Watu wako majuu. Wewe unafikiri si nimeacha hapo, nimeacha ID yangu huko.
Umeacha details.
Naona nimeacha details, wakitaka mwanachama mimi waniite. Naona nikibaki huko.
Utamonchoka, utaniacha.
Lazima ni kumoncho. Mimi nitapanda ndege, sitamonchoka. Kumonchoka ikai kitu mzuri.
Inamaanisha kuniacha hanging.
Siwezi kuacha. Kwako kulikuwaje?
I went to Ndung'u Nyoro.
Ndung'u Nyoro.
He is doing an exceptionally good job.
Ehe.
He raises funds for needy people on his social media, especially his Facebook page.
Ha.
Kuna wakati, kuna siku ambazo analeta wapenzi pamoja wanakutana. Kuna siku ambayo analeta watu wa soko wanafanya biashara pamoja. So there's so much power in numbers. Watu wakikuja pamoja, so many things can happen.
Ha. Sasa wapenzi na soko, mapenzi soko, penzi soko, soko. Ai, inaingia ama inaingia?
Inaingia, inaingia. In fact, unaweza pata mpenzi, urudi kwa chama yako ya diaspora wakupatie mahari wakuzindikishe.
Watu wanapendana kwa soko. Ah, hivyo ndio ndafanya, ndaanzia kwenyu, pate mpenzi huyo wa soko.
Niende diaspora niashe, nianze nyumba. Siku imekuwa mzuri by the way.
Imekuwa mzuri.
Yeah.
Yeah. Thank you so much for joining us on this episode. Until next time, kwaheri.
Bye bye bye.